Na mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza na vidokezo. Shule nyingine yateketezwa wakati huu ikiwa ni katika kaunti ya Vihiga magharibi mwa Kenya. Ikiwa ni siku ya mwisho ya makataa ya mamlaka ya utozaji ushuru nchini, foleni ndefu zaonekana kwingi huku hofu ya faini ikitatiza wengi.
Look, we cannot go on with like this. We want as quickly as possible, as soon as possible, latest August this year. We want to know who is going to be the presidential candidate for CORD.
Chama cha Wiper chaanza kushinikiza CORD kumteua mgombeaji mmoja wa urais ili kupata mwelekeo wa mapema. Hizo taarifa kamili za KTN leo jioni hii ya siku ya Alhamisi. Tunaanza taarifa zetu mtazamaji kwa mkasa mwingine wa moto katika shule ambapo mabweni mawili katika shule moja ya sekondari katika kaunti ya Vihiga yameteketezwa huku mkuu wa shule hiyo akitofautiana na mwenyekiti wa bodi kuhusu iwapo ni wanafunzi ambao waliosababisha mkasa huo. Mkuu wa shule Jocelyn Isigi anadai kwamba moto huo umesababishwa na jamaa kutoka nje ya shule, huku mwenyekiti wa bodi ya shule Wilberforce Egesa akisema kwamba wanafunzi walikuwa wametuma waraka kisiri kwa afisi ya mkuu wa shule wakitishia kugoma iwapo swala la kutatizwa na walimu halitashughulikiwa. Mkasa huo mtazamaji, katika shule ya Givole katika kaunti ndogo ya Hamisi unaripotiwa wakati ambapo wanafunzi wameteketeza shule kadhaa katika kaunti ya Kisii. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i amewaagiza wakuu wa shule kuzungumza na wanafunzi ili kufahamu kinachowatatiza.
Kuingia ndani ya shule, akasukuma bati likasukumika na akafinya hata hizo waya, na hapo ndipo moto ulianzia.
Katika kile ambacho kinachoonekana kama ujumbe maalum mtazamaji, kutoka kwa chama cha Wiper kwa wakuu wa muungano wa CORD kumteua mgombeaji mmoja, mwenyekiti wa chama hicho David Musila leo ametoa wito kwa wakuu wa muungano huo kumchagua mpeperushaji bendera kwenye uchaguzi mkuu ujao. David Musila ambaye ni seneta kutoka kaunti ya Kitui vile vile ametoa wito huo mbele ya wakuu watatu wa CORD, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula katika hafla ya uzinduzi wa ukurasa wa mtandao wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
I mean, I appreciate, I really admire our principals because they are together, they dance together, they go everywhere together. But I think we have had enough of that. We have had enough of this going together, dancing. Now, everyone has declared his candidature. And I know that even other websites have been launched. Look, we cannot go on with like this. We want as quickly as possible, as soon as possible, latest August this year. We want to know who is going to be the presidential candidate for CORD. Let us bite the bullet.
Sometimes they say, it's easy to say, bite the bullet. Bite the bullet. Somebody will ask, where is the bullet?
Tumeona mengi zaidi Kenya hii, tumeona mengi, lakini hatuwezi kufa moyo. Tujikakamue. Light is almost sure at the end of this long tunnel. The time for the mighty takeoff beckons us. Provided, and I repeat, provided, we empty ourselves of self-interest and look at what is in the best national interest.
Rais Uhuru Kenyatta aliwasimamisha kazi wakurugenzi wa mawasiliano Dennis Itumbi, Munyori Buku, James Kinyua na wengineo hapo jana kutokana na kile ambacho kinachoaminika kuwa ubabe wa nani ni nani katika uendeshaji wa afisi ya mawasiliano ya rais. Sasa amesalia Manoah Esipisu, lakini inaarifiwa kuwa Rais Kenyatta alighadhabishwa zaidi na jinsi taarifa kinzani zimekuwa zikijitokeza, kando na kila mmoja kuonekana kuwajibu wanasiasa kupitia mitandao ya kijamii. Francis Mtalaki anatupambia picha ya mawasiliano kidijitali yalivyoleta mushkil sawa na mtazamo wa mawasiliano wa watangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta.
Walibisha Ikulu kwa vishindo, bashasha na mahanjam ya kuwa mambo yatakuwa kidijitali, na hata Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakaonekana kushabikia hilo kwa mbwembwe.
Na bado hiyo ni ukweli.
Si mavazi na majigambo ya kuanzisha enzi mpya hasa kwenye mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter, ila walishabikia pakubwa kufikisha ujumbe wao kwa haraka. Lakini kadri siku zilivyosonga, mengi yakaanza kujitokeza, yakiwemo mawasiliano kinzani, ndiposa maswali yakaanza kuulizwa kuhusu ni nani haswa ndiye msemaji wa Ikulu.
So will the tenure for 8 commissioners.
Mfano ni rais alipokuwa nchini Ubelgiji, kumekuwepo na taarifa kinzani yaliyosema na wanahabari na ujumbe wa mkurugenzi mkuu wa mawasiliano ya umma Munyori Buku. Ikiwa huu ni mfano mmoja tu katika mitandao ya kijamii, waliosimamishwa kazi ni Eric Ngeno aliyekuwa akiongoza kitengo cha arafa, mkurugenzi mkuu katika kitengo cha mipango na hafla za rais James Kinyua, pamoja na Dennis Itumbi kitengo cha udijitali. Watu wamejipata kujibizana na upinzani kupitia ukurasa zao za mitandao ya kijamii na hata kwa wakati mmoja kutoa taarifa isifahamike kuwa Ikulu inaendeshwa vipi. Wakenya hawakusita kuchangia hili kupitia mitandao ya kijamii na picha msema mengi.
I cannot confirm.
Sasa rais ameamua kusalia tu na Manoah Esipisu kama msemaji wa Ikulu, pengine kusahihisha tatizo la ni nani mbabe ndani ya Ikulu kimawasiliano. Rais mstaafu Daniel Arap Moi kwa mfano, jinsi kitengo chake cha mawasiliano kilivyokuwa, ni wazi kuwa kuyumbayumba huku na kila mmoja kuweza kuwajibu wanasiasa hakukuwepo.
As I have always stated, I believe.
Na kulingana na taarifa, huenda hili ndilo lilimghadhabisha Rais Uhuru Kenyatta, kwani Ikulu kimsingi yafaa kupewa hadhi yake. Katika enzi ya Rais Moi chini ya Lee Njiru, ingekuwa vigumu kupata taarifa kinzani kutoka Ikulu. Msimamizi alikuwa mmoja, lakini chini ya Rais Uhuru Kenyatta kila mmoja ameonekana kutenda na kusema atakacho, isifahamike kuwa walikuwa wamemshauri rais au ujumbe huo ni kutoka kwa rais. Je, Rais Uhuru Kenyatta atawaruhusu kuendelea na kazi au atawaachisha kazi ama kuamua kuwapeleka katika wizara tofauti jinsi ilivyo kisheria? Hilo ni katika siku zijazo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mwandishi mashuhuri wa vitabu vya fasihi andishi kwa lugha ya Kimombo Elechi Amadi ameaga dunia. Mwandishi huyo ambaye ni raia wa Nigeria alisifika sana kwenye uandishi wa vitabu vilivyoangazia maisha ya Mwafrika na tamaduni zake, kama anavyosimulia mwanahabari Frank Otieno.
Elechi Amadi ameaga dunia katika umri wa miaka 82 alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Port Harcourt nchini Nigeria. Mwandishi huyu aliingia kwenye ulingo wa uandishi wa riwaya za Kiingereza zinazomulika mazingira ya Mwafrika katika maisha yake ya kila siku. Kitabu chake kilichowahi kutahiniwa nchini Kenya mnamo mwaka 1996, The Concubine, kimebaki kuwa kumbukumbu maridadi akilini mwa Wakenya waliowahi kukisoma. Maudhui maridhawa kuanzia kwenye utamaduni, ubinadamu, ushirikiano, yakiwa mwelekeo katika maisha ya mwanadamu Mwafrika. Wahusika wakuu kwenye riwaya hiyo ya kusisimua, kuogofya na ya kuburudisha wakiwa binti aliyeumbwa na kuumbika Ihuoma, Kutoka kijijini Omigwe aliyeolewa kijiji cha Omokachi kwa bwana mmoja kwa jina Emenike ambaye alifariki dunia baada ya mapigano makali baina yake na Madume aliyekuwa akimuonea kijicho Emenike kwa kujinyakulia kidosho Ihuoma. Baada ya kifo cha Emenike, Madume anajaribu kumnyakua Ihuoma, lakini maisha yake yanakatizwa alipotemewa mate na joka ambalo wanakijiji wanaamini lilitumwa na miungu ya kumlinda Ihuoma. Urembo wa Ihuoma unamvutia kijana barubaru Ekweme ambaye awali alikuwa amepangiwa kumuoa binti Ahurole. Maisha yake na Ihuoma pia hayakudumu. Riwaya hiyo inawaanika bayana waganga wawili Agwoturumbe na Anyika. Anyika akijitokeza kuwa msema kweli kwa kutoa tahadhari kwamba Ihuoma si msichana wa kuolewa vivi hivi na mtu aliye hai, kwani ni mke wa miungu ya majini. Misiba na mikasa ndani ya riwaya hiyo ya kusisimua, hata hivyo, inapata mapumziko pale anapotokea Bwana Wodu Wakiri mcheshi aliyeumbwa na magoti yanayogongana, akisema kwamba magoti yake yanampa miondoko mizuri sana anaposakata midundo ya densi maarufu kama Oduma Dance. Mbali na The Concubine, marehemu Elechi Amadi aliandika vitabu vinginevyo kama The Great Ponds, The Slave, Sunset in Biafra miongoni mwa vingine. Mbali na uandishi, Amadi aliwahi kuhudumu kwenye kikosi cha jeshi la Nigeria hadi kwenye ngazi ya captain. Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Napumua kidogo, pata kamusi ya leo, nitarudi tuendelee na taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Kamusi ya leo inaangazia neno tangua. Neno hili lamaanisha haramisha, batilisha au haribu mipango. Mfano katika sentensi, mwalimu mkuu ametangua mipango ya wanafunzi kwenda nje bila ya kibali baada ya ongezeko la mabweni kuchomwa. Naam, karibu tena mtazamaji. Muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU umeukosoa usimamizi wa muungano wa kitaifa wa wakulima wa majani chai kuhusiana na mgomo wa wafanyikazi 70,000 unaoendelea katika kaunti ya Kericho. KOTU inadai kuwa waajiri sasa wamerejelea mbinu ya kuwatishia wafanyikazi. Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amesema kuwa usimamizi wa KTGA umekiuka mkataba uliowekwa wa nyongeza ya mshahara kwa asilimia 30 licha ya uamuzi kutolewa na mahakama ya viwanda.
Mwajiri anaenda peke yake, alipopata hiyo ruling anaandika vitu yake, anasema yeye atatoa 5 kwa 100, na yeye hapana industrial court. Hii anatukana koti. Sasa hiyo ndio ilifanya wafanyikazi wakasirike, waende kwa mgomo. Wameita GSU, wanatoa barua, wanatoa vitisho. Kama nchi haina serikali na kama wafanyikazi hao hawana chama, mimi sitaki kuwarudisha huko kotini kwa ajili hiyo ni contempt. Mimi nataka waje kwa meza.
Kwingineko, mamilioni ya Wakenya wamepatikana wakikimbilia muda wa majeruhi katika kutimiza lile agizo la mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA la kupeana data au taarifa ya matozo ya ushuru mwaka 2016. Siku ya mwisho ikiwa ni hii leo tarehe 30 mwezi huu wa Juni, idadi kuu wameshindwa kufanya hivyo kwa muda ufaao na kuzua masuala iwapo shughuli hiyo inafaa kumalizwa na halmashauri ya KRA kama wanavyoweza kukata ushuru ama kuna umuhimu gani kumpa udhia huo Mkenya. Lofty Matambo na taarifa hiyo kwa kina.
Sarit Sorasam ni mmoja wa mamilioni ya Wakenya walio na usumbufu wa akili hadi sasa. Wakenya waliotozwa ushuru, lakini shughuli ya kumwonyesha mtoza ushuru kwamba kweli walilipa ushuru huo imewafedhehesha. Sarit ametoka katika kaunti ya Marsabit hadi kituo cha railway jijini Nairobi kusaidiwa kuweka taarifa yake katika mtandao wa KRA.
Internet hata kwetu hakuna, hata kompyuta haifanyi kazi. Ndivyo nimejileta hapa tangu juzi, nilikuwa tunakaa hapa kwa laini, hakuna kitu inafanyika, laini haisongi.
Waliofika katika makao makuu ya KRA jumba la Times Towers walielekezwa katika vituo vya railway na Samia katika barabara ya Mombasa.
Sasa naelekea Railway Ndiye wanisaidie. Yeah.
Katika uwanja huu wa Railway kuna milolongo na foleni za Wakenya ambao wengi wanaelezea kufedheheshwa na kutamaushwa kwao na shughuli hii.
Hata nimeingia saa hii sijui hata nianzie wapi. Na naambiwa nipange foleni huko, foleni kubwa.
Is not our problem, but the network. Ukijaribu kulogin hakuna kitu unapata.
Kulingana na mwanauchumi Ken Gishinga, tabia za Wakenya kusubiri muda wa majeruhi ndilo tatizo kubwa.
Bado watu wanasema leo ndio, kama ni June 30th leo ndio watu watatokelezea, na kama hata kutakuwa na extension, utaona watu watakuja kesho, watakuja siku la mwisho la hiyo extension. So hii ni tabia ambayo nafikiri serikali lazima izingatie na iseme hakutakuwa na extension. Watu ambao hawakuweza na hawana sababu nzuri lazima walipishwe hiyo faini.
Hata hivyo, sawia na Sarit, Wakenya wengine wanahisi shughuli hii inafaa kuwa ya KRA, wakijiuliza iwapo KRA ina uwezo wa kuchukua makato yao. Ni kwa nini kujaza taarifa iwe kazi ya Mkenya?
Sasa hata hiyo returns wao wenyewe si wanakata kwa payslip, wangewachana na sisi hata maneno ya kujaza hizi vitu.
Wana jukumu la kurudisha file returns, kwa sababu huenda ikawa pengine serikali imekuondolesha pesa nyingi sana na lazima ikurudishie, na ndio kwa Kiingereza tunaita refund. Ama saa ingine pengine serikali imekutoza pesa kidogo.
Kulingana na sheria ya utoza ushuru ya mwaka 2015 sehemu ya 52B, Mkenya binafsi atakayekwepa shughuli hii atakatwa faini ya shilingi 1,000, kampuni na biashara shilingi 10,000. Hii huenda ikaongezeka hadi shilingi 20,000 kulingana na sheria mpya ya ushuru.
Hata nimelipa lodging, nilikuwa nalipa fare paka Kawangware, narudi paka hapa, hata niko mgonjwa naenda hospitali.
Huku Wakenya wakiendelea kulilia kuongezwa kwa muda, KRA bado haijatoa taarifa ya kuongeza muda huo. Saa 6 zikiwa zimesalia kwa shughuli nzima kufikia kikomo, na watakaolengwa na shoka la faini liwaangukie. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Shirikisho hilo pia limetia saini mkataba wa ufadhili na kampuni ya SportPesa utakaotoa nafasi kwa vijana zaidi ya 440 kukuza talanta zao.
It is, to me, very important, not just because we are going into a financial partnership, but because SportPesa have chosen to believe in our dream, to believe in what we sold the whole of last year across this country when we said we are going to come and change the game.
Today is a big day for Kenyan football, and it marks the beginning of achieving the great dream of making Kenya the first country in the CECAFA region to play in the World Cup.
SportPesa ambao pia ndio wafadhili wa ligi kuu ya kandanda nchini na pia vilabu viwili vilivyo na ufuasi mkubwa Gor Mahia na FC Leopards wanaimani kuwa ndoa hiyo itasaidia pakubwa kuinua viwango vya soka nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Mtazamaji, kabla ya kwenda kwenye taarifa ya ile michuano inayoendelea ya Euro, labda tu nikufahamishe kwamba mchezaji Zlatan Ibrahimovic kutoka Sweden amechukuliwa na klabu ya Manchester United, na kupitia mtandao wake pale wa Facebook anasema sasa ni wakati wa ulimwengu kujua kwamba anaelekea katika kambi ya Manchester United. Mtazamaji, taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, michuano ya robo fainali ya kipute cha Euro mwaka 2016 inatarajiwa kuwasisimua wengi wanaoenzi soka ulimwenguni. Mibabe wengi waling'aa katika michuano ya makundi haya na ni baadhi ya mabao 10 bora baada ya michuano ya makundi.